Lakini pia kuna michezo mingine ya ligi. Nini sasa kauli yenu?
Tunaendelea na mashindano mengine, na ndo mpira, mpira ndo process yake kwamba ukimaliza mashindano unajiandaa kwa mashindano mengine. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba tumeweza kufikia hatua hiyo, tunamshukuru Mungu. Wale ambao wana furaha kwa sisi kutokufanikiwa, wacha waendelee na furaha yao. Wamekosa furaha siku nyingi sana.
Mzee, tumeona mmecheza mpira mzuri, lakini kwa asilimia kubwa watu wanalalamika kwamba refa hakuwa upande wenu. Je, huu mchezo kwa unapotazama, kama ungekuwa kwenye uwanja wa Mkapa ambao mlitamani mchezo uchezwe hapo, ungeweza kuwa na matokeo tofauti au hisia tofauti na kile tulichokipata siku ya jana?
Mazingira tangu mwanzo yalikuwa ni hayako rafiki. Hata sababu za kuhamisha mchezo kuupeleka Zanzibar hazieleweki. Na mazingira ya Zanzibar pia kama unavyoelewa uwanja ni mdogo na mazingira si rafiki sana, kwa sababu na sisi tumecheza ndio ndani ya nchi, lakini kuwa katika eneo ambalo sio familia sana na sisi. Lakini hata hivyo, yani hatuwezi kulaumu kitu ambacho kimeshatokea, na wenzetu wanatuambia kwamba you can never cry over the spilled milk. Maziwa yakishamwagika huwezi kulilia, unatafuta mengine unaendelea. Kikubwa sisi tuwapongeze wenye furaha. Wamekosa furaha, wacha waendelee kupata. Wacha wafurahi.
Nakushukuru kwa muda.
Asanteni sana.
Mzee, shikamoo baba. Naomba ongee chochote, ulituambia utaongea chochote. Naomba ongee chochote.
Mechi imekwisha, tunashukuru Mungu tumemaliza.
Mchezo ulikuwaje?
Kwanza nadhani tuna wapungufu watu.
Okay, fine.